Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ikhwani fillah, katika darsa yetu ya leo tutaangazia wageni ambao waliokuwa wakimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji mtukufu wa Madina. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam pindi Mwenyezi Mungu alipomnusuru na akampa uwezo na nguvu dhidi ya Quraish na Maka ikaingia katika mikono yake, watu walianza kuingia katika dini kwa wingi. Ikawa sasa kabila tofauti ambao walikuwa wakiishi katika nchi ya Kiarabu, nchi za Kiarabu, walikuwa wakija Madina wakitangaza Uislamu wao. Kabila la kwanza la kuja sema sisi ni Waislamu, kundi la pili wasema sisi tuko pamoja na wewe, na wote walikuwa wasubiri kuangalia, je, ni nani ambaye atakayeshinda? Je, ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ama ni Quraish? Walipoona kwamba Rasul ameingia katika walipoona kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam Makka imeingia katika mikono yake na amempatia nguvu, amepewa nguvu Mtume wa Mwenyezi Mungu na nusra, wakaanza kujiunga katika dini ya Kiislamu. Katika miongoni mwa wageni na kundi zilizokusudia mji wa Madina ni kundi la Bani Tamim. Bani Tamim ni kabila kubwa sana na ni katika makabila ambayo yapo mpaka sasa na ni katika makabila ambayo watakuwa ni wenye kuwepo mpaka akhir zaman. Na Bani Tamim wako kila mahali. Ukiangalia katika nchi za Kiarabu, mathalan serikali ya Qatar, wafalme ni katika Bani Tamim hivi sasa. Na pia kwa wale ambao wameishi Malindi katika nchi ya Kenya ama Lamu, watasikia baadhi ya kabila zinaitwa Timimi ama Timami, wanakusudiwa ni Bani Tamim wanavyosema baadhi yao. Kwa hivyo Bani Tamim au Timimi wako wameenea katika sehemu tofauti katika dunia, na ni miongoni mwa kabila makubwa zaidi katika nchi ya Kiarabu, na pia wako na khairi ambayo Rasul ametaja juu yao, tutakuja tuangazie. Ama Bani Tamim walikusudia mji wa Madina pindi walipoona ya kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam amepata nguvu. Viongozi wao wakawa ni wenye kuambatana, baadhi walikuwa washasilimu tayari kama vile Al-Aqra' ibn Habis na wengineo. Sasa walipokuja Madina, na wao waliingia vita na Waislamu, na watu wao wakachukuliwa kama wateka, na tunajua ya kwamba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabla yake katika nchi za Kiarabu au pia nchi zisizokuwa za Kiarabu, ada ni kwamba kundi mbili zikipigana, kundi inayoshinda inawachukua wale ambao walioshindwa kama slaves. Hasa walipofika Madina wakaona kwamba Bani Tamim, wale wazee na wale watu wazima, wameona kwamba watu wao wamechukuliwa kama slaves. Sasa wakawa wale watu ni wenye kuwalilia viongozi wao wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa imefika wakati wa dhuhur, na Bilal radhiyallahu anhu alikuwa ameadhini salatu dhuhur. Kando na hayo, walikuwa wakimsubiri Rasul sallallahu alaihi wasallam atoke nyumbani kwake aingie aswalishe salatu dhuhur. Lakini hawa ni watu ambao si watu wa mji, na wajua watu wa mishambani au watu wa sehemu za ukame wanaochunga ngamia, tabia zao ni tofauti na watu wa mjini. Kwa nini? Kwa sababu kawaida, labda nitoe faida hapa, kuna mambo yanamzuia mtu kuepukana na mambo yasiyofurahisha wala yasiyopendeza. Utaona mtu yaona hili ni jambo si sawa na yuepukana nalo. Ulama wanasema kuna mambo huchangia katika maisha ya mwanadamu, huwa akaja akawa ni mwenye kufahamu kwamba hili jambo si sawa, akaliepukana nalo. Na kuna mwingine ataliona hili si sawa, lakini bado ataona kwake ni sawa. Jambo la kwanza ulama wamesema ni akili ya mtu. Saa zingine mtu akili na kuona jambo, akili yake amwambia kitu si sawa. Jambo lingine ambalo huchangia ni dini ya mtu. Saa zingine mtu anapokuwa na iman, anapokuwa na taqwa, Anapokuwa na nuru kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataona jambo roho yake haitatulia, kama ilivyokuja katika hadith Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aeleza juu ya hali ya baadhi ya watu ambao hawana elimu nyingi, lakini kwa sababu ya imani na takwa waliokuwa nayo, kuna jambo ambalo si sawa na watakuwa na feeling kwamba hili si sawa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, al-ithmu ma haka fi sadrik wa karihta yattali alayka an-nas. Dhambi saa zingine waweza kuwa hauna dalili katika Qur'ani ama Sunna, biashara fulani wakuja kuambiwa ingia katika hii, lakini ukiona japokuwa hauna elimu ya kujua hii si sawa, lakini wasikia kitu ndani. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema saa zingine makosa utasikia katika moyo wako, this is not right. Al-ithmu ma haka fi sadrik wa karihta yattali alayka an-nas, na hutamani watu wakuone ukifanya hili jambo. Pindi ukiwa wafanya jambo na hutamani watu wakuone, na si ibada wala si ikhlas, lakini waogopa aibu, hutamani watu wakuaibishe kwa hili jambo, basi hilo ni kosa. Jambo lingine ambalo humzuia mtu, tumesema akili, tukasema dini na imani na takwa. Lingine ambalo humzuia mtu asifanye makosa ama aepukane na baadhi ya mambo, aona hii si sawa, achane nayo, ni mtu kuishi katika mji, civilization. Saa zingine kuna baadhi ya mambo watu wanaotoka nje au watu ambao hawajakaa katika mji, kwa sababu wamekaa kule sana katika sehemu za shambani ama sehemu za jangwani wanaochunga ng'ombe, wakija mjini kuna baadhi ya mambo it's not hard, hawaoni kama ni shida. Mathalan, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika zama zake ametoka mtu badia, amekuja msikitini, ameingia kwa kona akakojoa pale. Lakini angekuwa ni mtu amekaa mjini, haya mambo hangekuwa ni mwenye kuyafanya, sio? Ndio maana masahaba ridwanullahi alaihim walipotaka kumrekebisha na kumpiga, Ar-Rasul akamwambia mwacheni huyu, hajafanya kwa kusudi, ni vile tu hajapata exposure, hajapata exposure. Kwa hivyo katika mambo ambayo yanamzuia mtu pia ni mtu kupata exposure na experience na mtu kuishi katika mji. Lakini mtu akiwa amejitenga kando ama amejitenga amekaa katika sehemu ya mbali kando na mji, inakuwa mambo mengine ambayo ni mazito kwa watu wengine kwake inakuwa ni rahisi. Saa zingine kuona ujeuri. Sasa hii ndo jambo ambalo lilitokezea, ndo maana nataja. Niongezee sababu zingine mbili zingine kwa nini watu wanaona hili ni kosa na mwingine haoni. Katika mambo ambayo yanamsaidia mtu kufahamu hili jambo ni kosa, tumesema akili, tukasema imani na takwa na dini, tukasema kuishi katika mji. Jambo lingine ni elimu. Mtu akisoma, hata kama ni amesoma shule kidogo, akili yake inafunguka. Elimu pia husaidia. Katika mambo ambayo humsaidia mtu kufahamu kwamba hili jambo si sawa, ni mtu anapokuwa na watu wa kumfahamisha. Lakini kwa bahati mbaya kuna watu huangukia katika makosa na hawana watu wa kuwazuia, hawana watu wa kumzuia asifanye katika makosa. Na hii ndio maana baadhi ya wazee au baadhi ya mila, kijana awe na dini kiasi gani, awe na akhlaq kiasi gani, siku akija kuleta posa nyumbani kwako hukubali aje yeye mwenyewe, mwambie leta watu wako. Hikma iko wapi? Kwa sababu ili ujue huyu siku akimkosea msichana wako utamwendea nani. Sasa waleta watu ili watu wajue huyu ana watu wa kumzuia. Na katika maisha hii ya dunia ya leo, ikiwa hauna watu katika maisha yako wanaweza kukuambia wachana na hili na usiache, basi wewe uko katika hatari. Wewe uko katika hatari. Bali wewe ukiangukia katika makosa na watu wanakupigia makofi au watu wanakunyamazia, basi wewe utaangukia pabaya. Lakini siku ukiwa na watu katika maisha yako wa kuzuia, basi wewe uko katika khairi kubwa. Lakini the moment in your life you don't have anyone who can stop you, si imma kwa familia yako ama katika marafiki zako au katika jamii yako, au katika kabila lako au katika mazingira yako, hauna mtu mkaribu aweza kuja akakwambia ukweli ni offense, wewe hivi unavyofanya si sawa. Akuona unavyomudhi mke wako, akuona vile unavyodhulumu ndugu zako, akwambia orea, hii si sawa hii. Ikiwa hauna mtu kama huyo katika maisha yako, uko katika hatari. Saa zingine waweza kuwa hauna elimu, waweza kuwa akili yako ya kuonesha kwamba niko sawa, shetani amekupambia, lakini una watu katika maisha yako wakwambia hivi ulivyofanya si sawa. Sasa haya ndio mambo matano ambaye yanamzuia mtu asione jambo kuwa ni sawa ili hali hili jambo ni kosa. Na moja katika hayo ni mtu kupata exposure. Hasa katika yale yaliyotokezea ni kwamba hao Banu Tamim wamekaa badia. Kule kukaa badia na kuja mjini, kuna baadhi ya mambo ni nzito kwa mtu ambaye anakaa katika mji. Wakafanyaje? Banu Tamim walipoingia Madina wakataka kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaona Mtume amechelewa, akainuka akapiga fujo nyuma ya nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja akainuka akasema, anikhruj ilaina ya Muhammad, we Muhammad si utoke. Anukhruj ilaina ya Muhammad, we Muhammad si utoke nje uone tutakungojea. Hawajui kwamba huyu ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Japokuwa wamekuwa Waislamu, wamesilimu, lakini ile kukaa kule nje outside town na kukaa peke yao na ngamia na mbuzi haijawafanya wapate kuona kwamba hivi unavyomzungumzisha mtume wa Mwenyezi Mungu ni makosa. Qalu anukhruj ilaina ya Muhammad faadha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min siyahim. Ar-Rasul hakupenda tabia hiyo ya kutokuwa na ustaarabu na kupiga fujo. Mtume yuko nyumbani yongojea kuja msikitini aswalishe, kuna jambo limemzuia nyumbani, yatoka kuja kuswalisha. Mmoja nuko, wewe si utoke Muhammad uje, wafanya nini huko? Hili jambo halikumfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala halikumpendeza mtu kunyanyua sauti kwa fujo mbele ya kila mtu. Qala faadha dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fakharaja ilayhim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul akatoka. Alipotoka wakaanza kumshika, fataallaqu bih yukallimunahu fi sabiyihim fawaqafa ma'ahum. Akaanza Rasul sallallahu alayhi wasallam kuwasikiza, lakini Rasul anambia, angalia, wacha tuswali, swala yataka kuakimiwa, wacha tuswali. Sasa mimi saa zingine nikiwa nakuja kuswalisha, kuna watu hunizuia pia, nikiambiwa wacha tuswali, wana catch feelings, wasema imamu ana madharau, sio? Ama nikiwa na darsa saa zingine mimi sipendi kusumbuliwa, kama naenda kuswalisha ama na darsa huwa sipendi kusumbuliwa, nikimalizana na kila kitu ndo tuonane, sivyo? Ndio maana pia siku ya Ijumaa asubuhi huwezi kunipata kwa simu. Kwa nini? Kwa sababu naandaa khutba ya Ijumaa, na khutba ya Ijumaa ikiwa naandaa lazima nakuja kuzungumza msikiti wa jamii, watu 7,000 8,000 wanakuja kuswali, lazima akili yangu nimeikusanya vizuri. Lakini mtu kunipigia simu, Sheikh, nimepewa talaka na mume wangu, njoo, imenipata siku moja. Siku moja natayarisha khutba, amekuja mwanamke alia, mume wangu anipa talaka, njoo zungumza naye. Sasa mimi nitakusaidia nini? Nataka kupanda mimbar. Nikipanda mimbar akili yote imeruka, nafikiria huyo mwanamke. Kwa hivyo saa zingine ni mtu utulie mpaka mtu amalize mambo yake ndio ufanye nini, umwendee. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawatumia, fawaqafa ma'ahum. Aqra ibn Habis pia akasema, ya Muhammad idhin li, ambia nipe ruhusa, kama hutaki kuzungumza na watu mimi nitazungumza nao kabla hujaswalisha. Tena wajua mimi ukinifanyia kitu mimi si kwa kusahau, na nitakavyokusifu utaona vile watu watakavyokujua wewe ni nani na vile utakavyopata daraja. Yule ni yule aliyemfanyia famili fulani jambo fulani, na nikiamua kwamba leo nikuangushe kwa maneno yangu utaanguka chini. Angalia mtu amzungumzisha mtume namna gani. Faqala ya Muhammad idhin li fawallahi inna hamdi zain Wa fi riwaya inna madhi zain wa inna dhammi shain. E Muhammad, mimi nikikusifu leo itaenea kila mahali, kwa sababu mimi ni mtu nasikika, na nikikuamua kukutukana leo utaona vile utakavyoshuka mbele ya macho ya watu, kujionyesha kwamba watu hupata daraja kupitia maneno yake na hushukishwa kupitia maneno yake. Lakini arrafi' alkhafidh man? Allah jalla jalalu. Arrafi' alkhafidh, mwenye kunyanyua ni Mwenyezi Mungu na mwenye kushusha ni Mwenyezi Mungu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipomsikia huyu Aqra ibn Habis asema inna madhi zain wa inna dhammi shain, qala sallallahu alayhi wasallam dhaka Allah azza wa jalla, dhaka Allah azza wa jalla. Ni Allah peke yake aweza kuninyanyua na ni Allah peke yake aweza kufanya nini? Kunishukisha. Basi yule akaona haya, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakumsikiza tena. Thumma madha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fasalla dhuhr, akaswali salatu dhuhr. Aliposwali salatu dhuhr akaswalisha, wakaja msikitini pale pale wakaanza kumwambia ya Muhammad, jinaka nufakhiruk, sisi tumekuja kukutambulisha sisi Banu Tamim ni kina nani, sisi Banu Tamim ni kina nani. Fa'dhan li sha'irina wa khatibina, ili utujue sisi Banu Tamim ni kina nani. Tuna mzungumzaji wetu hawa waspika, khatibuna wa shairuna, na tuna yule ambaye anaitunga mashairi. Tuomba uwapatie fursa watu wakueleze na waeleze masahaba zako sisi Banu Tamim ni kina nani. Balaa hiyo sio? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam very humble sallallahu alaihi wasallam, ajua wao ni kina nani. Qala adhintu li khatibikum falyakul, nani yule ambaye spika wenu khatibu wenu ambaye ndo huyu, basi ainuke azungumze aseme yao ni kina nani. Ar-Rasul akawapatia opportunity. Hao ni watu baadhi yao wameingia katika Uislamu sasa hivyo sasa hiyo, na wengine bado wataka kuingia katika Uislamu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakuambia nyinyi wacheni nendeni zenu, mwataka kuzungumza zungumza. Kwa nini? Ili watoe waone kwamba wameheshimiwa, waone kwamba wameheshimiwa, na ili wapate kujiunga katika Uislamu. Khatibu wao ni Utarid ibn Hajib. Utarid ibn Hajib akainuka akasema, akaanza kutoa khutba akasema, alhamdulillahi alladhi lahu alaina alfadlu walman wa huwa ahluhu alladhi ja'alana mulukan wa wahaba lana amwalan 'idhaman naf'alu fiha alma'ruf. Akajisifu asema sifa zote ni za Mola wetu aliyetukuka, ambaye ametuneemesha akatupatia fadla nyingi, akatupatia khairi nyingi, na yeye ndo mwenye kutoa hiyo khairi, akatufanya sisi tuwe ni wafalme, akatupatia mali nyingi, na mali hii hatukuwa wachoyo, tulitumia katika kusaidia watu. Sisi ndo Banu Tamim. Akaendelea kusema akasema, waja'alana a'azza ahli al-mashriq, akatufanyia sisi ndo watu tuliotukuka zaidi katika nchi za Kiarabu, ahli al-mashriq, wa aktharuhu adada, na katika idadi hakuna watu wengi kama Banu Tamim. Wa isaruhu udda, na ili hali sisi ukiangalia tukienda katika kupigana silaha zetu ni chache, lakini bado tuwashinda watu. Faman mithluna fi nnasi, nani kama sisi baina watu? Tayib, alasna biruusi nnasi wa uli fadli, sio sisi ndo vichwa vya watu na ndo tulikuwa na fadla juu yao. Faman fakharana falyadud mithla ma adadna, na kama kuna mfano wetu basi aseme kama tulivyosema, waoneshe wako na nini kuonesha kwamba wako juu yetu Banu Tamim. Wa inna lanau nashau la aktharna alkalam, na tungetaka tungeambia mengi juu yetu. Walakinna nahya min alikthari fima utina, lakini sisi si watu wa kujisifu sifu. Astaghfirullah. Sisi haya tulioambia yatosha, lakini tuna mengi ya kusema.
Wa inna nu'rafu bidhalik, bali sisi twajulikana si watu wa kujisifu. Wa aqulu hadha, na haya ndio niliyosema, lian ta'tu bimithli qawlina wa amrin afdalu min amrina, basi aje mtu baina yenu na wao waseme wao nkina nani, tuone nani kama sisi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamtafuta Thabit ibn Qais ibn Shammas. Thabit ibn Qais ibn Shammas ni sahabi ambaye Allah alimpatia eloquence, ufasaha. Ar-Rasul hakuzungumza yeye, akataka ngoma iwe draw. Qala qum fa ajib rajul fi khutbati. Thabit ibn Qais ibn Shammas, enuka wajibu hawa kwa maneno yao. Thabit akasema alhamdulillahi alladhi samawati wal ardu khalquhu, namsifu Allah yule ambaye mbingu na ardhi ni viumbe vyake. Qadha fihinna amru, na amekadiria mambo yote na kupanga ilikuwa juu ya mbingu na ardhi. Subhanallah, hii mbingu na ardhi, nyinyi mwazungumza juu ya Banu Tamim, sisi Allah Mola wetu ni mwenye mbingu na ardhi, tena ndo mwenye kucontrol kila kitu yaliyomo ndani ya mbingu na yaliyo juu ya ardhi. Akasema wawasi'a kursiyuhu ilmu, na kiti chake imekuwa ni yenye kuvuka mipaka na ikawa ni pana kuliko elimu. Walam yaku shay'un qattun illa min fadli, na hakuna khairi iliyoko duniani ila imetoka kwake. Hata nyi Bani Tamim khairi yenu imetoka kwake. Akasema thumma kana min qudratihi an ja'alana muluka, na kweli sisi ndo tukawa ndo viongozi, lakini uongozi wetu tumepata vipi na ufalme? Wastafa min khairi khalqihi rasula, kwa sababu katika kundi letu kuna kiumbe bora naye ni mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa akramuhu nasaba, na ikiwa munaangalia ukoo na familia na kabila, hamujui Mtume Muhammad ametoka kutoka kabila gani. Nyi Banu Tamim mko katika jangwa, lakini yeye ametoka kutoka kabila linalochunga Al-Kaaba sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wa asdaquhu haditha, na hakuna aliyekuwa mkweli katika maneno yake kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa afdaluhu hasaba, na hakuna mtu ambaye ametoka kutoka familia iliyokuwa bora kuliko familia yake. Faanzala alaihi kitaba, na baada hayo yote Allah akaendelea kumneemesha akashukisha Qur'ani juu yake. Faanzalahu alaihi kitaba wa'tamanahu ala khalqi, na ndio akamchagua yeye kuwa ndo amini al-ard, aliyeaminiwa na wahi kufikishia viumbe, kufikishia watu wote. Allah amemwamini akajua kwamba huyu mtume wangu atafikisha ujumbe wangu kwa kila mtu sallallahu alayhi wasallam. Fakana khirata Allahi min alalamin, na katika wacha watu katika viumbe vote hakuna kama Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada hapo na kuchaguliwa na Allah, hakujifakhiri wala kujionyesha, alianza kazi moja kwa moja kulingania watu. Thumma daa nnasu ila al-imani bih, akawalingania watu wamwamini Allah jalla jalaluhu. Faamana birasulillahi almuhajirina min qaumihi, na katika watu wake wakapatikana muhajirin waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wadhawi rahimi, na katika familia yake akrami nnasi hasaba wa ahsani nnasi wujuha wa khairu nnasi fiala. Hawa muhajirin walipomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wakawa ndo familia yake, na wakawa ndo watu waliokuwa karimu zaidi, wakawa ndo watu ambao ukiangalia hakuna watu wenye sura nzuri kama muhajirin, na ukiangalia si wazuri katika nyuso zao peke yao. Waqala wa khairu nnasi fiala, na katika matendo yao pia ni mazuri, wazuri kwa uso wavutia, na kwa vitendo vao pia wanavutia. Thumma kana awwala khalqi ijabatan, na hao ndo walikuwa ni watu wa kwanza muhajirin ambao munaona wamekaa hapa. Nyi mwataja Banu Tamim, sisi hatuna mambo ya ukabila, sisi ni muhajirin na ansar waliotoka wakaja Madina na ansar waliomsaidia.
Kwa hivyo hawa ambao waliokuja kwa hapa ndo watu bora waliomwitikia Mtume Mwenyezi Mungu. Wastajaba lillahi hina da'ahu rasulullahi nahnu, na wakaitikia Mtume Mwenyezi Mungu pindi alipowalingania, na sisi pia tukaitikia watu wa Madina. Fanahnu ansarullah, sisi ndo tulionusuru dini ya Allah, wa wuzarai rasulillah, na kiongozi huwa na mawaziri. Sisi al-Ansar ndo waziri wa kiongozi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuqatilu nnasu hatta yu'minu billah, sisi tukipigana na watu tukienda jihad, hatuendi kwa ajili ya maslaha ya kidunia, tuenda kwa ajili ya kumridhisha Allah, imani iwe juu ya kila kitu. Faman amana billahi wa rasulih manaa minna maluhu wa damah, na mtu yoyote ambaye aliyeshikamana na njia ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi ni ndugu yetu, wala hatumkaribii wala hatumudhi kwa njia yoyote. Waman kafara jahadnahu fillahi abada, na aliyemkufuru na kumpiga Mwenyezi Mungu na mtume wake, kuna vita baina sisi na wao abada. Wakana Allahu wakana qatlu alaina yasira, na kuwapiga vita hao maadui wa Mwenyezi Mungu ni kitu kidogo kwetu, mara moja tunaanguka nao. Tayib, wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lilmu'minina walmu'minat, wassalamu alaykum. Jamaa wakaona ameshindwa. Qalu, wakaja na fikra nyingine, ya Muhammad idhin li sha'irina, sisi tuko na mshairi, hebu tupe fursa mshairi wetu aje hapa aseme sisi nkina nani. Faqama Zabriqan ibn Badr faqala nahnu alkiramu fala hayyun yuadiluna, sisi ni watu waliokirimiwa, hakuna watu mfano wetu ambao wako kama sisi. Minna almuluku wa fina tunsabu albiya'u, kutoka wafalme wametokana na sisi. Wa nahnu yut'imu 'inda alqahti mut'imuna min ash-shawa idha lam yu'nis alqaza'u. Akawa ni mwenye kujisifu akasema sisi ndo watu ambao tunaulisha watu wakati wa njaa. Akajieleza akajieleza, akasema ila an yaqul fala tarana ila hayyin nufakhiruhum illa istafadu fakanu ra'su yuqtata faman yufakhiruna fi dhaka na'rifuhu fayarji'u alqawmu wal akhbaru tustama'u inna abaina wala ya'ba lana ahad inna kadhalika 'inda al-fakhri nartafi'. Akajisifu akisema ya kwamba huoni kwamba kuna mtu anayesubutu kuja kusimama mbele yetu kusema kwamba wao ni bora kuliko sisi, ila utaona kwamba hao watu ambao wanajiona ni bora kuliko sisi baadaye tunakuja kuwafaa na kuwasaidia. Katika hali ya kujieleza, Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomaliza mshairi wao Az-Zarbaqan ibn Badr, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa sasa yuangalia kulia, yuangalia kushoto, kuna mtu yamtafuta ambaye ni hodari katika mashairi. Na nishawahi kueleza huyu alikuwa shairu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul alikuwa hajui mashairi, kutunga mashairi Ar-Rasul alikuwa hajui. Wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lah, Allah hajamfundisha mtume wake mashairi. Na hikma iko wapi? Asije akaja mtu akasema Qur'ani ni mashairi imetungwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi, wala haimpasi tumfundishe. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam katika khairi ambaye Mwenyezi Mungu alimneemesha, alikuwa yuwajua watu wake, kila mmoja ni mzuri katika upande gani. Na siku Mwenyezi Mungu akikufanya baba wa familia yako au kiongozi katika jamii yako, lazima ujue huyu ni mzuri katika kitu fulani, huyu ni mzuri katika kitu fulani. Na nishawahi kuambia jina huyu sahabi ambaye alikuwa ni mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali aliishi miaka 120, miaka 60 katika ukafiri na miaka 60 katika Uislamu. Alikuwa ni hodari katika mashairi. Nishawahi kueleza jina lake. Nani anajua? Mara kadha. Naam, Hassan ibn Thabit. Ahsant, jazakallah khair. Yani watu wote, Hamza Kariuki amesilimu mwaka mmoja, yajua.
Nyinyi mmeshindwa. How long are you a Muslim? 1 year, 2 years? 2 years saizi. Na ameanza kuhifadhi Qur'ani, mashaallah. Yani Hamza Kariuki amewashinda, na nishawatajia mara kadhaa tena na tena na tena. Mwenyezi Mungu akubariki, akupe ilmu nafi', akupatie ilmu nafi'. Hassan ibn Thabit. Shukran Sheikh Hamza Kariuki. Semeni ya inshallah, Mwenyezi Mungu amtilie nuru. Unajua hii dini ni nuru, atakaichukua atapewa. Haijalishi umetoka wapi, babako ni nani, if you accept you'll be given. Ukiachana naye Mwenyezi Mungu hana haja na wewe. Na tutakuja tutaona kisa ya baadhi ya wageni waliokuja Madina. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam katika kipawa Mwenyezi Mungu alimpatia, alikuwa yajua kila mtu uzuri wake na nguvu zake ziko wapi. Na hii ni jambo ambalo kila mmoja wetu lazima awe ni mwenye kulijua. Ukiwa wewe ni baba katika familia, watoto wako ujue huyu ni mzuri wapi, huyu ni mzuri katika jambo gani. Bali katika faida ambayo yani nilipata kutoka Sheikh wangu mmoja yuko Madina, Sheikh mmoja aitwa Sheikh Anis Tahir, ni mwalimu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nilibahatika kusoma chini yake mara mbili. Alinifundisha University ya Madina na alinifundisha katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna vitabu kadhaa nilisoma chini yake. Huyu Sheikh Anis Tahir Jamal asili yake ni Mwindonesi, hata ukimwona utajua ni Mwindonesi, lakini ni wale Indonesia ambao Mwenyezi Mungu aliwapatia ilmu wakakaa Saudia, wakapaka serikali ikawapatia citizenship serikali ya Saudia. Sheikh Anis Tahir asema katika mambo ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam kando na kuwa nayo, pia sisi lazima tuwe na tabia kujua huyu mtu nguvu zake ziko wapi, what is he good in. Akatoa mfano mwili akasema, ukimwona mtoto wako ana huruma sana na yuapenda kusaidia watu na ana huruma sana, msukume katika kuwa daktari, msukume katika kuwa daktari, kwa sababu daktari yukuwa ni mwenye kutahamaliana na watu wanapokuwa wagonjwa. You know, when someone is a doctor, he deals with vulnerable people, watu ambao wako katika hali ya dhiki. Sasa mwanadamu anapokuwa katika hali ya dhiki, hali ya unyonge, yuhitaji wa kumhurumia. Kwa hivyo ukimwona mtoto wako ana huruma, yapenda kusaidia watu, haoni uzito, waweza kumtuma mara tatu aende arudi, aende arudi, wala haoni shida. Hao wenye huruma wasukume katika kuwa madaktari. Sasa kama mzazi asema lazima ujue. Akasema ukimwona mtu ana akili, mtume katika kusoma dini. Kwa nini? Kwa sababu ataweza kuhifadhi na ataweza kutoa ahkam na fiqh. Na hivi ndio ilivyokuwa Imamu Shafi'i rahimahullah, he was a genius. Akisoma upande moja alikuwa akiweka mkono ili alikuwa na kitu kwa lugha leo wanaita photographic memory. Akiona kitu mara moja ishaingia hapa hasahau. Mpaka Imamu Shafi'i alipoenda kusoma chini ya Imam Malik akafurahishwa na akili na namna anavyokumbuka vitu. Hata watu wanarudia mara 100 kurudia, yeye mara moja tu akiona pap pap ishashika, wala haoni shida kukumbuka. Imam Malik alipomwona Imam Shafi'i kwa hivyo akamwambia, kuna nuru Allah amekupatia, usipoteze hii nuru kwa kumuasi Mwenyezi Mungu. Kuna nuru Mwenyezi Mungu amekupatia, usije ukapoteza hii nuru kwa kumuasi nani? Allah. Sasa katika mambo ambayo tuona katika hii kisa, Ar-Rasul kumtafuta Hassan ibn Thabit, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa yajua kila sahabi his strong point. Na wewe kama mzazi, watoto wako lazima uwajue huu ni mzuri yuko wapi na huyu yuko wapi, ili utoe mwelekeo uliokuwa sawa. Sasa ukitafuta yule aliyekuwa na akili lakini hana huruma ukamfanya daktari, ndo shida iliyoko nayo hivi sasa. Mabili daktari ya kuandikia kwa kukuangalia tu kukupitia dakika 3 ya kuandikia 70,000. Mtu hana huruma, mtu hana nini? Hana huruma. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam, na hii si mara ya kwanza katika sira. Utaona kuna siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam amemaliza kuswali, na kabla kumaliza kuswali alikosea katika Qur'ani, alisahau. Masahaba ridwanullahi alaihim Wakaogopa kumrekebisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Rasuli yajaribu kuendelea aya ameshindwa, amesahau. Hasa masahabi wakaona haya kumweleza Mtume baada ya aya hii soma hii, wakanyamaza. Rasul alipomaliza kuswali aliinuka. What was his first question? Akasema, aina Ubay ibn Ka'b? Ubay ibn Ka'b yuko wapi? Hakaulizia Abu Bakar wala Umar wala Uthman wala Ali. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya tukio huyu mshairi wao amekuja yamtafuta Hassan ibn Thabit. Wabaatha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Hassan ibn Thabit wa kana ghaiba, alikuwa hayuko. Rasul akasema hapa hakuna mtu aweza kujibu mashairi haya, usiniletee Abu Bakar wala Umar, kamtafuteni Hassan ibn Thabit mahali alipo mukamtoe. Akaja Hassan ibn Thabit, asema Hassan, jaani rasuluhu sallallahu alayhi wasallam fa akhbarani annahu innama da'ani liujiba sha'ir bani Tamim fakharajtu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ana aqul mana'ana rasulullah idh halla wastana ala anfin radin min ma'addin wa raghim mana'nahu lamma halla baina buyutina biasiyafina min kulli baghin wa dhalim. Asema tulimtetea Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kila hali, bali tukamtetea kupitia upanga na kupitia na kumlinda Mtume Mwenyezi Mungu kutokana na kila dhalim. Hassan ibn Thabit alipofika pale, Ar-Rasul akamwambia, qum ya Hassan faajib rajul fima qal, ewe Hassan, sikiza shairi ya huyu mtu. Yule akatunga akasema mashairi yake, akaambia Hassan, sasa wewe inuka mjibu, hebu jibu hapa. Hassan ibn Thabit akamjibu katika yale ambayo alimjibu akasema, akrim biqaumi rasulillahi shi'atahum idh tafawat alahwa'u wash-shi'a'u uhdiya lahum madhi qalbun yu'aziruhu fima uhibbu lisanu ha'ikin sana'u fa innahum afdalu al-ahya'i kullimihi in jadda bin-nasi jiddu al-qawli aw shama'u. Akasifu masahaba msimamo waliokuwa nayo na namna walivyosimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna walivyokuwa ni wenye kunusuru dini hii. Katika mambo ambayo aliyosema, inna dhawaibi min fahri ikhwatihim qad bayyanu sunnata linnasi tuttaba'i yarda biha kullu man kanat sariratuhu taqwa alilahi bil amri alladhi shara'u qaumun idha harabu darru aduwwuhum au hawalu an-naf'u fi ashya'ihim nafa'u. Asema hawa ni watu ambao waliokaa hapa masahaba wakisaidiana ni kwa sababu ya dini ya Allah, na ni watu ambao wakiamua kukuangusha na kukudhuru basi ujue kwamba hao maadui wameshindwa, na siku ambayo wakiamua kukufaa na kukusaidia basi nafa'u, watu wanakuwa ni wenye kunufaika. Al-Aqra' ibn Habis akaona sisi Banu Tamim khatibu wetu amezungumza na khatibu wao amezungumza, sisi Banu Tamim mshairi wetu amezungumza na mshairi wao amezungumza. Na hii ndio sifa ya wanaume, wakishindwa wanakubali. Akasema, wa abi inna hadha ar-rajul la mu'ta lahu la khatibuhu akhtabu min khatibina wa li sha'iruhu ash'aru min sha'irina wa li aswatum a'la min aswatina. Huyu ni khatibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na huyu ni mshairi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ukilinganisha hao wawili, mwenye kuhutubu kwetu na kwao, wao ni bora, na mshairi wetu na wao mshairi wao ni bora. Na kisauti ukiangalia nani ambaye anakuwa ni mwenye kutoa kwa sauti ya juu, sauti zao ni juu kuliko sauti zetu. Wakakubali kwamba wameshindwa. Akaja Aqra' ibn Habis akasema, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, hawa watu wamekuja wana shida, watu wao tumewashinda katika vita, tumechukua kama watumwa, lakini tuwakirimu, tuwarudishie. Bali akaanza na mke wake Aisha, akamwambia binti ambaye alikuwa akimhudumia Aisha, akaja kumwambia Aisha, a'tiqiha fa innaha min waladi Ismail, mrudishe, bali huu ni katika familia ya Ismail alayhi salam, bimaana ni familia moja. Kwa hivyo ukimrudisha utakuwa ukifanyia wema Familia yako. Tayib, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ikiwa amekaa na alikuwa ameudhika na namna Al-Aqra ibn Habis alivyonyanyua sauti, Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha aya. Katika aya Mwenyezi Mungu alioshukisha katika sura Hujurat, Allah asema innal ladhina yunadunaka min wara'i al-hujurati aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. Allah asema kwa hakika wale ambao wanakuita nyuma ya ukuta na nyumba yao, ya Muhammad, ya Muhammad, hao si watu wenye kuwa na akili. Utapata faida gani? Kule kwao Al-Aqra ibn Habis walipotoka, wamezoea kunyanyua sauti na kuitana kwa sauti ya juu. Just because mazoea kwenu usione kwamba ni sawa, kwa sababu ni normal kwenu, usione kwamba ukija kwa Waislamu inakuwa ni sawa. Allah bali wawasifu hawa ambao hawana heshima, hawana ustaarabu, hawajui privacy, wakuja kwa nyumba Mtume na kumuita ya Muhammad, ya Muhammad. Allah asema innal ladhina yunadunaka min wara'i alhujurat aktharuhum la yaqilun, si watu wenye na akili. Makumbuka nimeeleza kuna mambo gani humzuia mtu asifanye makosa: akili yako ya kufanya exposure na mambo uliyopitia, au labda una watu wa kuambia hivi si sawa. Haya ni yale ambayo yanayosaidia mtu. Sasa Allah asema hawa watu ni vile tu wengi wao hawana akili, yani akili yao haijawaonesha kwamba hii kitu ni sawa, yet it's so obvious, ni kitu ambalo kila mtu halipendi, lakini kwao kwa sababu limezoeleka kwao majumbani kwao na kule walipotoka, wanaona just because inakubalika kwao kwamba wakija mjini Madina ina pia itakuwa ni sawa, lakini si sawa. Tayib, Allah asema usawa ni upi? Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim, lau wangekuwa na subra kidogo tu, kidogo. Hawajui ewe mtume wangu, hawa watu ulikuwa na dharura gani imekuzuia ndani ya chumba chako nyumbani kwako ukashindwa kutoka kuja kuswalisha dhuhur. Lau wangekusubiri hata kidogo, pia wangekusubiri, lakana khairan lahum, ingekuwa ni bora kwao. Kwa nini? Kwa sababu kumkosea adabu mtume Mwenyezi Mungu na kumkosea heshima inakuwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukukasirikia. Bali ikashuka aya Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, hii ni aya ya nne, lakini karibu aya tano zimeshuka pamoja, na nitawaeleza. Katika hii kundi la Bani Tamim, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amewasifu Bani Tamim, akawaambia masahaba, hawa watu wana tabia ya ukali ukali, lakini wana khairi. Khairi yao ni kwamba ni watu wenye misimamo, hawabadiliki. Bali Rasul asema hum ashaddu ummati ala dajjal, siku Masihi Dajjal akija hakuna watu watakaompinga Dajjal kama Bani Tamim. Hakuna watu watakaompinga Dajjal kama Bani Tamim, watakuwa mpaka siku hiyo. Rasul ashasema sallallahu alaihi wasallam. Sijui kama Wasomali watakuwa wako lakini ni watu ambao wako mpaka akhir zaman. Sawa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema. Sasa kwa nini Rasul awaambia haya? Kwa sababu mwanadamu akiwa na udhaifu kitu fulani hupendi juu yake, usiwe ni mwenye kumkataa moja kwa moja tabia zao, mwenendo wao, lakini kuna mahali wao ni wazuri. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akabainisha katika ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna watu ambao watakaokuwa dhidi ya Dajjal na watakuwa ni wenye kumpinga Dajjal na watakuwa ni wenye kumpiga vita Dajjal kama Bani Tamim, kama Bani Tamim. Kwa hivyo tupata faida ya kujua ya kwamba mtu aweza usimpende kwa jambo fulani, lakini kuna khairi kwake. Sasa katika maisha ya kibinadamu, ona ile khairi, jaribu kurekebisha ile aibu, sawa? Kwa sababu kila mtu ana uzito wake na ana khairi yake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, atiqiha fa inna min waladi Ismail, akamwambia Aisha, mwachilie huu binti, ni katika Bani Tamim, katika familia watoto wa Ismail alayhi salam. Tayib, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaamua kuchagua kiongozi katika Bani Tamim. Hapo ikatokezea fitna, masahaba wakatoa maoni, hasatan Abu Bakar na Umar. Abu Bakar akatoa rai akasema, amir alaihim al-Qaqa ibn Ma'bad. Rasulullah, si kiongozi wao hutokana na wao, sio? Basi mi nilivyoona hawa, mi huwa al-Qaqa ibn Ma'bad, mfanye kwa kiongozi. Waqala Umar, la bal amir alaihim al-Aqra ibn Habis, mfanye Aqra ibn Habis ndo awe kiongozi. Subhanallah, ukiangalia kila mmoja ameangalia yule ambaye wanaelewana zaidi kitabia. Al-Aqra ibn Habis ni mtu mkali, ndio yeye alikuwa akisema ya Muhammad ukhruj. Sasa ile ukali wake Umar asema huu ndo wafaa kwa kiongozi. Na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu asema Al-Qaqa ibn Ma'bad, ya Rasulullah amir alaihim Al-Qaqa ibn Ma'bad, mfanye Al-Qaqa awe ndo kiongozi wao. Umar akasema la bal amir, achana naye, bali mfanye huyu Al-Aqra ibn Habis, huyu ndo unamwona yuko. Abu Bakar akamwambia Umar, wewe ninavyokuona ma aradta illa khilafi. Akaambia wewe Umar, ninavyokuona wewe husikii raha mpaka uende opposite yangu, sio? Husikii raha, sio? Wewe hukutaka illa kusema opposite vile ninavyosema mimi. Umar akasema ma aradtu khilafak, mimi sikutaka kukupinga, nimetoa maoni yangu Abu Bakar. Sasa wakawa ni wenye kushinda, hakuna cha maoni, wewe ulitaka tu kunipinga mimi, husikii raha mpaka unipinge na kujua wewe Umar. Abu Bakar na Umar wakaanza na Umar ajitetea sema it's nothing personal, mimi nimeona huu ndo mzuri ndo atafaa. Umar akaambia sasa mpaka maneno Qur'an, yani sauti yakapaa, Ar-Rasul yaangalia Umar na Abu Bakar wagombana mbele yake na mbele ya wageni. Ar-Rasul akanyamaza sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah akamtetea. Allah akashukisha aya kuwarekebisha masahaba vile walivyofanya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'azim. Innal ladhina yunadunaka min wara'i alhujurati aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. Aya hizi tano zilishuka wakati Banu Tamim wamekuja Madina, na hizi ni aya tano za kwanza Suratul Hujurat. Allah asema, enyi mlioamini, la tarfa'u aswatakum, msinyanyue sauti zenu, fawqa sauti nabii, mpaka sauti ya mtume haisikiki kwa sababu ya sauti zenu ziko juu ya sauti yake. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd, na mnapomzungumzisha mtume wangu, Allah yasema msimzungumzishe kama vile mmoja wenu anavyozungumza na mwenzake. This is my prophet. Wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd, kama vile nyinyi mnavyozungumzishana baadhi yenu msizungumze hivyo. Mwenye kufanya hivyo basi ujue kwamba nitamkasirikia, na nikikukasirikia hasara ni nini? Wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah asema naweza kuwakasirikia na amali zenu zote nisikubali. Uliswali, ulifunga miaka 50, yote sitakubali, itaenda na maji. Ya lal khasara, ya lal khasara, mwenye kumkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kisha Allah yueleza wale ambao mnaona wakienda kwa mtume wanazungumza kwa sauti ya chini kwa adabu, msione ni wajinga, hao ndo wako sawa. Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum bittaqwa lahum maghfiratun wa ajrun adhim. Hao ambao unaona wakija kwa mtume Mwenyezi Mungu wakikaa wanazungumza kwa heshima na adabu, msione kwamba wao ni wajinga na wale wenye kunyanyua sauti ndio washupavu. La, hivyo sivyo kwa mtume wangu, bali hao ambao wanaokuja kwa sauti ya chini na adabu na kwa heshima na kwa unyenyekevu, basi hao ni wale ambao katika nyoyo zao, si katika maumbile yao, si katika kiwiliwili chao, bali katika nyoyo zao, inside their heart, Allah ameingiza taqwa. Allahumma ja'alna minhu ya Rabb. Na hao ambao wana taqwa katika nyoyo zao wameahidiwa nini? Lahum maghfirah, wako na msamaha mbele Allah. Siku wakija mbele yangu nitawasamehe madhambi zao zote. Allahumma ja'alna minhum. Ulaika lahum maghfiratun wa ajrun adhim, na wako na malipo makubwa mbele yangu. Sasa mmoja wenu asije akaona yule mwenye kuzungumza kwa sauti ya juu, ya Muhammad ukhruj, ati huyo ndo shujaa. La, huyo ndo labda yuko katika hatari, amali zake sitakubali. Azungumza kwa sauti ya juu juu ya sauti ya mtume, akimzungumzisha mtume wa Mwenyezi Mungu hajui kwamba huu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yamzungumzisha kama mtu yoyote mwingine. Hapa nataka kutoa faida. Kuna watu katika maisha yako ukizungumza nao, zungumza nao kwa adabu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, waliomrithi mtume sallallahu alayhi wasallam ambao ni kina nani? Ni kina nani? Na nani ambao Ar-Rasul amesemaje kwamba hawa ni warithi wangu? Ni kina nani? Al-ulama. Ahsant. Ar-Rasul sallallahu, mimi si alim, mimi ni mwanafunzi. Ukija kwangu wewe anguka na mimi, sina shida. Sio mimi ni imamu tu. Lakini ulama warathatul anbiya, mtu aliyesoma, umepata mtu ana ilmu, Allah amembebesha nuru ya mtume, amekuja sheikh alim mkubwa, ukija usimzungumzishe kama mtu wa kawaida, ni ukosefu wa adabu. Katika watu katika maisha yako pia ni wazazi wako, hata kama mmezoeana na nini, aibu. Kuna baadhi ukizungumza na mzazi, sawa mama, sawa baba, lakini kumfanya mzazi wako kama ni ndugu yako, like a normal person. Hii aya inatupa faida ya kwamba kuna watu unavyozungumza nao lazima uangalie cheo chao, na huangalii cheo chao eti kwa sababu ni boss ayokupa mshahara ama yeye ndo amekuajiri kazi. La, uangalia cheo chao kwa sababu Allah ndo ameweka hapo. Narudia tena, kuna watu katika maisha yako ukiwazungumzisha huwazungumzishi kama watu wengine, na sababu ya kutowazungumzisha kama watu wengine ni kwa sababu Allah amewapatia cheo. Sijui kama tuelewana. Mfano Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, mfano masahaba zake, mfano ulama, mfano wazazi wake, mfano ndugu zake wazazi wako. Kama vile huu unavyokuwa na adabu unavyomzungumzisha mamako, kadhalika dada zake mamako unawazungumzisha kwa heshima. Kwa sababu gani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema al-khalatu bimanzilati al-um, dadake mamako ni mamako pia, bimanzila, yuko katika daraja ya mamako. Tumefahamiana, sio? Tayib. Faida nyingine ni kwamba katika ishara ukitaka kujua una taqwa, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Ukitaka kujua ishara ya taqwa, jiangalie hao ambao Allah amewapatia cheo katika maisha yako, wewe wakaa nao namna gani? Hilo ni jingine. Tayib, aya hii iliposhuka Umar radhiallahu anhu ikawa ana sauti ya juu na ni mtu shupavu. Fakana Umar radhiallahu anhu ba'da dhalika idha haddatha an-nabii sallallahu alayhi hadithan haddathahu ka akhi sirari lam yusmi'u hatta yastafhimuhu. Yani kuanzia siku hiyo iliposhuka aya hii alionywa Umar radhiallahu anhu An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, amali zenu zote mmemkosea adabu mtume wangu kwa kunyanyua sauti, basi amali zenu zote Mwenyezi Mungu asema huenda nisizikubali. Kuanzia siku hiyo asema Abdullah ibn Zubair, ikawa Rasul sallallahu alaihi wasallam akizungumza Umar na Rasul sallallahu alaihi wasallam azungumza kamba hiyo amwambia siri, mpaka saa zingine Rasul anambia emrudia, ulikuwa semaje? Yani that's how much careful he was. Na baadhi ya salafu salih, Muhammad ibn Sirin rahimahullah, alivyokuwa akimzungumzisha mamake mpaka yaona haya kumwambia mama, ulikuwa wasemaje? Baadaye asema saa zile mama amesema nini, ninaona haya kumwambia arudie tena. Na hivi ndio walivyokuwa wema waliotangulia. Na labda nitoe faida nyingine, ulama wanasema laysa minna man la yuwaqqiru saghirana wala yarhamu kabirana, laysa minna man la yuwaqqiru kabirana wala yarhamu saghirana. Ar-Rasul asema hayuko katika watu wangu wala hayuko katika umma wangu wala si katika wafuasi wangu waliokuwa sawa, mtu ambaye hana heshima na wakubwa na hana huruma na wadogo. Laisa minna man la yuwaqqiru kabirana wala yarhamu saghirana. Ukimwona mtu mkubwa wako mheshimu, na ukimwona mdogo wako mhurumie. Bali ulama wakasema hii ndio formula ya kila mzazi atakana ache katika watoto wake. Na watoto baada yako, ukitaka watoto wako washikamane vizuri baada ya kufa kwako, chukua formula hii. Aliyekuwa mdogo amheshimu mkubwa wake, na aliyekuwa mkubwa awe na huruma aliyekuwa mdogo wake. Familia itashikamana hivi baada ya kufa kwako. Tayib, iliposhuka aya hii, Anas ibn Malik asema huyu khatibu Rasulillah Thabit ibn Qais ibn Shammas alitoa khutba mbele ya Mtume na amenyanyua sauti, sio? Akafikiri aya hii imeshukishwa kwa ajili yake, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Faqala, akasema ana alladhi kuntu arfa'u sauti ala rasulillahi habita amali, mimi ndo yule ambaye nilikuwa nikinyanyua sauti yangu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habita amali, amali yangu mimi imeisha. Ana min ahli nar, mimi katika watu wa motoni, asema Thabit ibn Qais ibn Shammas. Wajalasa fi ahli hazinan, akakaa ndani ya nyumba hatoki. Fatafaqadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rasul akanotice Thabit ibn Qais ibn Shammas, mbona simuoni? Baada ya kutoa ile khutba vizuri, akatoa kwa sauti na kwa juu, kwa sauti ile kwa juu, mbona simuoni tena? Fantalaqa ba'dhu alqaumi ilayhi, wakaenda baadhi ya watu wanajua nyumba yake iko wapi. Qalu lahu, wakamwambia tafaqadaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, malak, Ar-Rasul akuulizia wewe, akutafuta, una nini wewe? Mbona huji kwake? Mbona huji msikitini? Mbona umeacha kumkujia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kila saa yakuulizia? Akasema, huoni Mwenyezi Mungu ameshukisha aya akisema, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Huoni aya hiyo imeshuka? Ana alladhi arfa'u sauti fawqa sauti an-nabi, mi ndo yule ambaye nilikuwa nina sauti, mi alikuwa naturally ana sauti ya juu. Asema mi ndo yule ambaye sauti yangu ilikuwa juu ya sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajharu bilqawl habita amali, mimi najua swala zangu, jihadi yangu yote imeenda. Wa ana min ahli nar, na hivi mimi nangojea niingizwe tu motoni. Faatu nabii sallallahu alaihi wasallam fa akhbaruhu bima qala, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Rasulullah, Thabit ibn Qais ibn Shammas ameshindwa kuja msikitini tena, na yajua aya hii imeshuka kwa ajili yake, na yajua amali yake imeisha, hivi yongojea tu kuingizwa motoni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, la, sivyo hivyo, bal huwa min ahli aljanna, bali yeye ni katika watu wa Peponi. Yeye hakuwa ni kumkosea heshima Mtume SAW sallam, lakini naturally alikuwa na sauti ya juu, alikuwa na sauti ya juu. Anas radhiyallahu anhu wasema, wa kunna narahu yamshi baina adhhurina wa nahnu na'lamu annahu min ahli aljanna. Alikuwa akitembea Thabit ibn Qais ibn Shammas mbele yetu, twajua kwamba huyu ni katika watu wa janna. Asema mpaka ilipofika katika vita vya Yamama, akawa sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia shahada fi sabilillah Thabit ibn Qais ibn Shammas. Ulama wanasema yukrahu raf'u sauti inda qabrihi sallallahu alayhi wasallam kama kana yukrahu fi hayati, yachukizwa na haifai siku Mwenyezi Mungu akikupatia uwezo kwenda Madina, ukaenda Masjidi Rasulillah, ukapitia kaburi ya Mtume SAW sallam, ukapita mbele yake, asema haifai mtu kunyanyua sauti kama vile ilivyokatazwa kunyanyua sauti akiwa hai, hairuhusiwi kufanya ikiwa amekufa. Liannahu muhtaramun hayyan wa fi qabrihi salawatullahi wasalamu alayhi daiman. Ar-Rasul heshima yake iko pale pale, sawaan yuko hai ama sawaan yuko ndani ya kaburi lake. Ayuha alahibba, Umar radhiyallahu anhu siku moja akiwa ndani ya msikiti, wakaja watu wakawa wananyanyua sauti ndani ya msikiti. Umar radhiyallahu anhu katika khilafa yake akasema, niitieni hawa, man antuma wa min aina antuma? Akasema sisi kutoka sehemu fulani, sisi tumetoka Taif. Ar-Rasul Umar akawaonya akawaambia, law kuntuma min ahli albalad law ja'tukuma tarfa'ani aswatakuma fi masjidi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Asema nyinyi mna bahati mmetoka Taif, lakini mngekuwa ni wenyeji watu wa Madina, mwajua nidhamu ya msikiti, ningewapiga leo kwa sababu ya kunyanyua sauti katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika adabu ya mtu kwamba hanyanyui sauti yake juu ya sauti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtu akiwaambia jamani, hii ni sunna yake, hivi ndo alivyosema Rasul sallallahu alayhi wasallam, watakana unyamazo, hivi ni vile la. Madamu umeambia hii, this is the way of the prophet, ikiwa huheshimu maneno yake, kumaanisha lau angekuwa hai pia hungemheshimu, kwa sababu maneno ya Mtume ni wahi, imehifadhika, sio? Maneno ya Mtume ni wahi, sio? Sasa ulama wanaonya, ukisikia hii maneno ya Mtume, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ar-rasul amesema hivi, usipinge. Usifanye nini? Usipinge. Na kwa bahati mbaya tumepata watu katika jamii yetu hupinga hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambia hii haingii akili. Mfano, namalizia, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika sunna aliyotufundisha ni kwamba ikiwa una kikombe na kikombe ndani yake kuna kinywaji, akaangukia nzi ndani ya kinywaji, nzi, housefly, Ar-Rasul atupa mwelekeo gani? Umtumbukize, sio? Ukimtumbukiza huko ndani, kisha baadaye uache, waweza kumtoa ukanywa. Wakatokezea baadhi ya watu wakasema, hii haingii akili, this ati nikunywa, that's disgusting. Hii ni kumkosea Mtume heshima na kunyanyua sauti yako juu ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akajalia watu wakaendelea katika maisha, scientist wakaja wakathibitisha kwamba kuna kitu nzi anapokuwa ni mwenye kutumbukizwa katika mbawa moja kuna sumu na mbawa moja kuna dawa, antidote. Akididimizwa na kutumbukizwa huachilia ile dawa, na ile dawa ikawa ni yenye kuneutralize ile sumu aliyeweka. Baadaye asema, huoni mtume wetu alisema? Yani mpaka mzungu aseme ndo waamini, eh? Kwa hivyo Muislamu katika adabu atakana awe naye ni kwamba akiambiwa hii ndo sunna ya Rasulullah, hivi ndo mtume alivyofanya, aseme sami'na ata'na. Lakini mambo ya kupinga ilikuwaje, haingii akili, kama vile unavyomkosea ukiwa hai hivi sasa, kumaanisha lau ungekuwa mbele yake pia ungemkosea. As simple as that.
Is as simple as that. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ahsantum wa jazakumullahu khair.